Amekufagia pia wewe.
Hey, 40K.
Wacha kwanza nisikie unanipigia kutoka wapi?
Natoka huko side za Western huko Busia. But haufiki, wacha Bungoma tu mpaka hapo.
So ulinisikia kwanza, I've confirmed. Did you hear about me nikisema mtu ni mwizi?
Sikuwa nimesikia sikia kwanza. Nilikuwa nimesikia kama nishamtumia hizo do.
Ulikuwa umetumia Chief Bernard how much umesema?
40K.
Hey.
Ai.
40K ilikuwa ya nini?
Eh?
Ilikuwa ya nini?
Alianza hivi ati sijui natuma 36,000 ya kujoin Freemason.
Sasa wewe ulikuwa na join Freemason juu ya nini?
Asi ile tu ile maisha kukushinda tu, kasema acha ni make decision. Maybe niishi maisha huyu jamaa anaishi.
Maisha ya kukushinda na unaweza afford 40K.
Ati ni kuuza tu vitu tuliuza.
Kwani mlikuwa wengi?
Eh, ametupiga wase watano.
Kila mtu 40,000.
Eh.
Okay. Ai. Sasa hebu nikuulize sasa, Chief Bernard mlikutana in person?
Ah, alianza ati sijui alinatuma 36,000 akati ya membership sijui kidogo kidogo 10K ya mbuzi ati ya kufanyiwa ka sijui nini nini hizo vitu zake tukatuma hadi ikafika 40.
Kila mtu 40K, watu watano.
Eh.
Na nyinyi wote hamjawahi nisikia.
Kuna mmoja naye alikuwa akusikia basa alikuwa ako mbali kidogo.
Sasa mkatuma siku moja 200,000.
Eh.
Mkuwe ma Illuminati.
Ah,
Sasa ungeambiwa utoe mama yako ungemtoa?
Alikuwa anasema ati hakuna kitu kama hiyo.
Na nakuuliza tu sasa, angekwambia mfike mahali umeshatoa 40, usikie sasa itabidi utoe kafara mama yako. Ama ungeendea girlfriend.
Ai, hapo napo haingewezekana huko.
Eh.
Hapo ingesumbua kidogo.
Sasa hapo itabidi tu mimi nimekwambia pole. Unataka nikwambie nini bro?
Eh,
Hebu tuma ujumbe, tuma ujumbe.
Wewe ndo dawa yake. Huyu jamaa na ulimjua?
Mimi najua mitandao bana.
Eh,
Ai.
unajaribu kuchanua vijana hawaoni.
Sema unajaribu kutuchanua tuoni ukianza na wewe.
Enyewe. Eh. Sasa tukipiga vichapo hivi ndo sasa tunaanza kuona yenyewe sasa kumbe ni kweli.
Mlikuwa mnafikiria ni chuki ama?
Eh, sasa unaona ni kabifu jamaa, oh, anaonewa, si unaona? Mimi ni ukweli jamaa, ai, jamaa ni con man.
Amekuosha ndio kaamini.
Nani kana anaweza afford gari huyu jamaa? But amecon watu wengi. Nimesikia watu wanapiga nduru. Eh. Hao vijana wake hao.
Sasa hebu nikuulize, nyinyi mlikuwa mnaona mimi ni wivu niko nayo?
Eh?
Mwanaume anaweza kaa tu chini hivi bro, ni ati nasikia wivu. Naonea mtu wivu, mtu hata sijui.
Enyewe.
Mbona ako okay, sawa tuseme nilikuwa naona wivu. Mbona hakuwa nishtaki ni aje huyu mtu ananiharibia jina?
Eh, yenyewe.
Hmm?
Angekustaki yenyewe hapo watu wangeona ah, yenyewe jamaa naona wivu sijui. Hata hakuwahi.
Hata kusema jamaa wangeona, sema wewe.
Yeah,
Sasa mbona unajificha huko na wewe ndio umegongwa 40K na wenzako?
Jamaa ni mnyama.
Si mnyama, ni binadamu. Yaani Waluhya mnataka sasa muingie tu Illuminati mkuwa matajiri. Eh, muende kutesa mnunue magari.
Kwanza ukipiga tu simu anaanza kuongea hiyo Kiluhya ya Busia sasa sitajua ni Mluhya mwenzetu mtu wangu.
Haizi wagonga.
Yeah. Haizi tugonga msa wangu. Kumbe.
Pesa na natupike kiraka vizuri. Kumbe ni maskini tu, maskini tu mwenzetu anang'ang'ana kutafuta maisha.
Lazima watu watafute pesa kwanza, akipata unalala wewe unapitiwa juu. Kwani iko nini?
Eh?
Si huwa nawakataza. Wewe unajua si mimi ni Mluya.
Ni mwerevu akishamaliza na block. Atatumia secretary pesa, ukipiga tumia secretary, secretary wangu shika namba. Ukipiga secretary jamaa anajifanya mzungu, anaanza kuongea kizungu hapo. Ati sasa ati huyu jamaa ako US na anaongea kizungu ya kawaida tu.
Anasharabu sharabu tu hapo.
Eh? Hata nikaa ni Chief Bernard mwenyewe. Yeye mwenyewe amejifanya secretary sasa.
Tumia secretary.
Akitumia secretary pesa.
Ukatuma.
Alafu anaform hapo runini rwa uongo uongo rwa sijui unaitwanga aje ru files fulani hivi.
Reform ro Freemason.
Anatuma sasa ati reform rwa. Eh.
Ukaulizwa uko tayari kuabudu shetani ukasema ndio.
Hata kulikuwa anashughulika na kitu kama hiyo. Kitu anashughulika na ni tuma pesa. Tuma pesa fulani fulani.
Ehe.
Sasa sisi ni nani? Kwanza jamaa wa kwanza akatuma. Unajua sio jamaa maji sasa tuliuzauza tu mavitu huko ati sasa tunaona huyu jamaa nikaa atatusaidia.
Sasa wewe uliuza nini?
Sasa tukang'ombe.
Unaenda kuuza ng'ombe 40,000 upatie Chief Bernard.
Bana.
Sasa hivi unaambia watu pesa umepeleka wapi? Juu unajua uliwadanganya wanataka kununua pikipiki.
Hey, yenyewe
Hivyo ndio uliwaambia?
kuongea ni kama mwenye ulikuwa hapo.
Nataka kununua pikipiki niongeze ninunue pikipiki. Sasa ndio pikipiki imekupeleka Maremba.
Huyu jamaa yenyewe jamaa ni con man. Sasa ndo tunaanza kuuza story za Papa TV, nasikia hata Papa TV mwenyewe hata hakuna Freemason yoyote ambaye
Papa TV si conman, ni rafiki yangu. Si conman na si Illuminati.
Ah, eh.
Hakuna Illuminati ilikuwa pale. Wala watu walienda wakapiga kipindi. Papa TV akapatiwa hapo kapesa kake kidogo kakusaidia kuact na wakamalizana.
Oh. Eh, enyewe Papa TV si con man huku jamaa, kwangi con man.
Papa TV si conman, mimi ndo nakwambia.
Umerudi tu hata hustling yake ya kawaida.
Eh, mambo ni ngumu huku nje. Wewe unaenda unakuwa Illuminati, unakula njaa, unarudi kwako. Hey,
Ni kama hii Kenya hakuna kitu inaitwa Illuminati yenye hata nimekuja nikaona.
hiyo ma Freemason, ma Illuminati yote unaona kwa mitandao ni uongo. Ni ujinga tu, hao wote ni wezi.
Eh, ati
So usidanganywe hapo nje ati oh sijui Freemason, Freemason. Kitu gani ghasia takataka.
ati nimenunua truck. Alikuwa anatuambia ati nimenunua trailer, ngojee kwanza mtanipigia baadaye ni maoni yao.
Amenunua trela gani? Huyu ananunua tu trela kila siku.
Ati amenunua trailer ati jamaa anatuambia hivyo.
Na sasa hapo wewe uko hapo unasema Mungu Papa sasa hata unasahau unaomba Mungu bala uombe shetani. Shetani mbarikiwa sasa.
Eh,
Eh, shetani mbarikiwa asante Papa. Hey.
lakini unaona huyu jamaa, huyu jamaa ni mwizi mwingine hatari.
Eh.
Akiongea unatoa tu unampea mwenyewe.
Anatoka Butula.
Akiongea mwenyewe anatoka butla.
Mm.
Hata anataka huko sijibu. Kwanza sasa akikwambia huko venye anavaa ako na pesa, je, anamwaga huko pesa.
Mm.
Eh. Sasa unasema tu yenyewe ni ukweli kama unasema kuna mwaga tu huko pesa. Watu ni mapesa tu kwa mfuko. Sema nje kuko na pesa. Kumbe kuna kono watu pesa ndio kuenda kupeana huko.
Hakuna Chief Bernard pesa anapeanaga. Ile inakuwaga kipindi. Huyo mtu hawezi invest pale ya harvest. Wewe ujue tu hivyo. Kama anakupea pesa ujue utarudishwa pesa.
Ah.
Haya.
Eh, hizo ni kazi za kwa photocopy. Unajua kuna jamaa fulani alikuwa
Huko na huyu brother yake anaitwa Master Ochieng anadinya wanawake na wanaume kwa matako. Anajifanyanga Illuminati yako hapo kwa mitandao na ni rafiki yake.
oh, anakuwa brother yake.
Wewe hata umeponea ungedinywa.
Ah,
Eh, eh. Ungedinywa buda, ungepakwa Vaseline huko na
kumbe tumeponea buda.
buda ungekulwa. Ungeulizwa kwani pikipiki imekurarua? Ai.
Huyu Master Ochieng anakuwa brother.
Eh, eh, hiyo ni mikora. Master Ochieng anadinya mademu na wanaume wote.
Eh,
Eh, nyinyi watano mungeona, mungeshika mimba ya mavi.
huyu jamaa kuna maneno bana.
Hebu muende mpige magoti muombe Mungu msamaha sana.
Waita.
Mko na bahati. Eh, ye, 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 nyinyi mko na bahati nyinyi.
Eh, alikuwa anasema ati tuanze kuenda Nairobi bora sasa tuanze initiation kumbe.
Eh, sasa hapo ndio mungeambiwa haya, fungua matako.
Eh,
Tulia, tulia, tulia mwanaume. Unataka kuwa tajiri ndio? Eh? Tulia, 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 tulia. Haya, wacha paka mwenzako mafuta nikuje.
eh, eh,
Wewe ungeona noma.
Ya tuliponea bana.
Hey, mimi nakwambia. Sasa hiyo initiation hiyo. Mlikuwa msha hey. Sasa mlikuwa mshatoa 200,000.
Hiyo ilikuwa ishamshindia huko.
Mlikuwa mlimkuwa mnamtumia kwa simu.
Tulikuwa tunatumia ati secretary.
40,000 each. Kwa hiyo hiyo watu watano ni 200,000.
Na tulitumia tu pamoja hata kuna jamaa kwa na hizo message.
Sasa akawaambia ati sasa mutakuja initiation.
Eh,
Chief Bernard na huyo Master Ochieng wangewadinya matako.
eh,
Hiyo ndio inakuanga initiation, buda mungedinya matako. Na wewe kwanza ulidanganya watu unaenda kununua pikipiki. Ungeulizwa pikipiki imefanya nini huko nyumba? Umeanguka? Hapana. Shida ni gani?
eh.
Kumbe ulipakwa Remis na Chief Bernard. Wewe ungeambia nini demu wako? Ah? Angekuuliza Wakiluya, kwani orla mafui etabu ni shina? We
Jana jana wa changu.
anyway, we koma bana, rudia Mungu wako na uombe msamaha, sawa?
Sawa. Sawa.